Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu. Kama kawaida, tunakuchana tunakushona. Kijembe House, kipindi kinachotuunganisha, kutujenga na kutushirikisha kama jamii. Kwa majina naitwa Mwanamanga Babu, na kijembe chetu cha leo kinaangazia athari zinazotokana na ndoa, haswa kwa wanaume ambao wana mke zaidi ya mmoja, polygamous families. Je, athari zake ni gani? Karibu sana Datatu.
Na mie naitwa Tatu Amani. Kama ilivyo desturi ndani ya Kijembe, kama ulivyosikia, tunakuchana alafu twakushona, lakini twakuchana kwa uzuri na twakushona pia kwa uzuri kielimu zaidi. Na dadangu Manga ashazungumzia kuhusiana na polygamous families ama polygamous marriages.
Yeah.
Hizi ndoa za mke zaidi ya mmoja, Mwanamanga, zimekuwa tangu zama za manabii, zama za mitume.
Kweli.
Na katika African culture ni kitu ambacho hizi ndoa ya mke zaidi ya mmoja zimekuwepo. Lakini kituko ni karne hii, Mwanamanga, ndoa zipo lakini vurugu mechi, matatizo.
Matatizo,
Yani wewe ukisikia mumeo amekwenda kuoa mke wa pili, roho iko mkononi, hujui ni nini ambacho kitakuja next.
roho iko juu juu kweli.
Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yanachangia hizi ndoa saa hizi zimekuwa sasa ni ukisikia unashtuka.
Mambo kama yapi?
Kitu cha kwanza ni mwanamke kutotayarishwa, kwa sababu ndoa inahusisha mwanamke. Wewe ni mume wangu wa ndoa, kwa mfano nimekaa na wewe mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Kuna sababu ambazo hata dini zinasema zinaweza kufanya wewe kuoa mke zaidi ya mmoja. Labda mimi nina matatizo ambayo labda ni ya kiafya, labda huridhiki, una nguvu nyingi, ama unataka kufanya stara, vitu kama hivyo. Lakini sasa wanaume wetu wa hivi sasa, mtu anataka kuongeza mke wa pili, mkewe atasikia kwa jirani, ama ataona kwenye mtandao, ama atatumiwa picha na jirani, ama na rafiki.
Tena baada ya muda mrefu kweli.
Kwa nini usimwandae mkeo? Huyu mkeo ulimpenda. Kwa mfano kama ni mimi Tatu, ulinipenda mimi Tatu, ukataka mimi niwe mkeo, na kwa sababu moja au nyingine unaonelea unataka kuongeza mke wa pili. Kwa nini usije ukaniambia, mke wangu, mimi nakupenda, mimi nimeishi na wewe, lakini nilikuwa natamani kuoa. Kuna kukubali na kukataa, ni hiari ya mtu.
Lakini ninakutaarifu
Nimenitaarifu. Kwa nini mimi niambiwe na mtu? Ah, tena basi utaambiwa ndoa ishamaliza wiki 2, ndoa ishamaliza wiki 3.
nyingine hata miaka 2,
Mwanamanga, hivi ninavyokuambia, kuna wanaume wanawake zao wameoa wanawake wa pili, wana siri. Kuna watu mtu anakuja kukaa mpaka amefika ritaya, ndo unajua, oh, kumbe mume wangu alioa mpaka kuna watoto mpaka ni wakubwa.
mtoto na miaka 25,
Wanafunzi wameenda university, wakifika kule wasikia, ah, mbona wewe Tatu Amani na mimi naitwa Tatu Amani? Ah, baba mbona kama ambaye tofanana?
alafu mbona kambe tofanana?
Babako ngo wapi? Babangu mtu mahali fulani na mimi babangu mtu fulani. Yani imekuwa siri ile. Mimi nafikiri ndio inatia doa hii polygamous marriage, ndoa ya zaidi ya mke mmoja. Iwapo wewe ni mwanamume unataka kuoa, mtaarifu mkeo, akikubali ama akikataa, kutoka hapo utajua. Lakini hii siri siri nyingi hii inafanya pia ile ndoa haiwi na baraka, inakuwa haibariki.
Haiwi
Na ukifanya siri, unakwenda kwa yule mke mwingine unamwambia, wajua mimi wewe nakuoa, lakini mke wangu hajui, kwa hivyo kila kitu siri. Yule na yeye kwa sababu atakajulikane mjini kwamba ameolewa, siri haiwezi, mara ashaeka mguu. Mimi mguu wa mume wangu nitakuwa siujui tangu lini?
haujua
Picha bwana yapigwa screenshot, watumiwa, huu ni mguu wa nani? Mimi mwenyewe namjua mume wangu ana alama hapa, wanshika na mikono, mara amempiga kofia, mara yuwekwa jicho moja, mara yuwekwa nini.
au anshikana mikono.
Unaona?
Anaekwa kimoja, anaekwa status, lakini anaekwa
Yes, yule mke ambaye anataka kufanywa siri, siri haiwezi, na yeye yataka atambulike. Hapo ndio shida inaanzia. Kitu cha pili, hawa waume ambao wanaingia kwenye hizi polygamous families hawana usawa
Usawa wa shinda.
kwenye dini. Kwa mfano, mimi nitazungumzia dini ya Kiislamu ambayo mimi mwenyewe ni Muislamu. Kuna vitu kadhaa ambavyo dini ya Kiislamu imeruhusu mwanamume kuoa zaidi ya wanawake wanne ama zaidi ya wanawake watatu, sorry, yani wa mwisho kabisa ni wanne.
Kweli.
Lakini kuna vitu ambavyo, kuna vigezo ambavyo viko pale. Kitu cha kwanza, iwe ile familia yako unaweza kuprovide, unaimudu.
Unaimudu,
Yes, majukumu yako kama mwanamume unayamudu. Watoto wanasoma vizuri, watu wanakula vizuri, watu wanavaa vizuri.
mke anakula vizuri
Utaniambia mkeo ana dera moja hilo kwa hilo kila siku, anatafuta mke mwingine, yule mwenyewe kumtimizia, kumvisha huwezi. Watoto hawasomi, wafukuzwa na school fee, wanakaa nyumbani one month, unkwenda jieka mke wa pili. Kwa hivyo kuna vigezo, na pia unaambiwa ukioa mke wa pili kuwa mwenye usawa. Iwapo kule utapeleka sukari kilo 1, hukupeleka sukari.
Huku uliweka sukari kilo 1 ya
Iwapo kule utaenda kulala siku 2, hukulala siku 2. Kule utakwenda umjengee nyumba one bedroom house, huku pia unafaa kujenga one bedroom house.
Ujenge. Kweli.
Lakini sasa hawa waume ambao wanaingia kwenye hii polygamous marriages, wengi wao jamani, they are biased.
Akienda kwa mke mdogo ndio basi yajisahau.
Akishapata mke mdogo, kuna nyimbo ya taarab sijui imeimbwa na nani, lakini yasema penzi jipya lina mbwembwe ya ajabu. Huyu wa zamani anasahaulika, huyu yuko huku saa 4 atapiga kwa mke mdogo, na yuko kwenye nyumba ya mke mkubwa, yuwapigia simu mke mdogo, I love you babe, I love you too, yani mambo kama hayo. Yule mke mkubwa anakirihika, anasikia vibaya, yani mbona mume wangu ananikosea namna hii? Akiteta kumekuwa kuna makosano ya siku moja siku mbili hapa ndani ya mke mdogo ama mke mkubwa, anahama anaenda kwa mke mkubwa akapiga wiki nzima ama wiki mbili.
Hasira zote mbasi mazuma yakata.
Ayakata katikati, yuenda zake kwa mke mdogo huko ndo ataenda kanogeshewe, ama amekosana na mke mdogo yuenda kwa mke mkubwa akakae wiki mbili. Huyu mtoto wa watu ambaye umemuoa ukamweka pale ndani na wamuhama, yani umehama kabisa, umeenda kule, wamtarajia afanye nini? Kwa hivyo nyinyi wanaume ndio ambao mnachangia hii ndoa hii ya pili kutokuwa ndoa ambayo ina baraka. Mara nyingi zaidi inakuwa ndoa yenye msongamano, watu kuvutana kila wakati.
Mvurugo.
Kitu cha tatu, Mwanamanga, mwanamme mropokaji. Wewe umeoa, wajua friji lako haligandishi hata kidogo. Siri za huyu wataka kuzipeleka kwa mke mkubwa.
Na za yule uzilete huku.
Mwanadamu hayuko kamili, Mwanamanga, hakuna mtu ambaye yuko perfect.
Kweli.
Huenda ikawa mimi ni mpishi mzuri, lakini katika muonekano labda kidogo niko na weakness. Huenda mimi nina muonekano, lakini ninapofika kwenye kile chumba cha ndoa niko na weakness.
Kweli.
Unafaa kunifichia siri kama mume wangu. Oa mke wa pili kwa mfano wewe umesema ah, huyu mke wangu haniridhishi, wacha nitafute mtu ambaye ataniridhisha. Nenda kule ukaridhishwe, si uende kule basi wamjua huyo mke mwenzio hajimudu kabisa. Unkula pale umpikiwa mchuzi wa nazi, wala ulikuwa na utamani huu, manake huyu mke wangu ajimudu ajitambui.
Wamsengenya.
Yule mke mdogo ashashika kitambara cha harusi, akikuona mahali wewe mwenyewe upishi hujui, uona tu status zimeanza kuandikwa, wewe mwenyewe hujitambui eh.
Kweli. Ama harusini washika mic. Shosti. Mchuzi wa nazi wajua kuupika wewe usikia kwa jirani. Kumbe yale maneno aliyoambiwa na mume wakati anampikia ule mchuzi wa nazi.
Yes. Sasa hizi ndoa ndogo, hizi ndoa ambazo za zaidi ya mke mmoja, twazitia dosari kwa sababu waume hawana siri. Yuataka akishanogewa kule, mahaba ya kinoga kule, yuamwaga ya huku kila kitu. Wajua yule mwenzio ni hivi na hivi na hivi, ni hivi na hivi na hivi na mambo mengine mengi. Kwa hivyo wewe ukiamua kwamba mimi nataka kuingia kwenye nyumba ndogo, eka siri. Ukiwa unataka hii ndoa iheshimike. Ndoa zipo zama za mababu zetu, tulikuwa tunaona wanawake wanapendana kama nini, mtu ni mke mwenzake, lakini wanashirikiana.
Walishirikiana kwa mengi.
Kama ni shambani, watu wanakwenda kulima pamoja, kama ni kufua, mume wao akiwa mgonjwa wanauguza.
Kweli.
We aliolewa yeye, mume akawa mgonjwa, yeye mwenyewe ni mlango wa nane huyu, alikuja mali kafilisika.
Mlango wa 8.
Yani wewe kila kitu, yani maneno madogo madogo, kwa sababu yote yanachangiwa na wewe mume. Kitu kingine Mwanamanga, ambacho kinachangia ni yani, nitaka kusema wewe mwanamke mdogo ambaye unaolewa, unakuja pale kuona kwamba huyu mke mkubwa amefeili. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumfanya mwanamume kuweza kuoa.
Kweli.
Huenda ikawa ni sababu zangu za kiafya zimemfanya mumeo ameoa, lakini wewe utakayeolewa sasa unakuja na ile ya kwamba Tatu alifeli kwenye ndoa, umeshindwa umeshinda kumudu mumeo, ndio maana akaja kwangu.
Ungekuwa mke ningeolewa mie.
Rudi sijui ukajifundishe. Vichapo, misemo, TikTok, kila mahali katika mitandao ya kijamii, vurugu kabisa kabisa. Kuna harusi wataka kuja pale kumuonesha unyonge, yule mume hajaoa ustadhat kwa sababu ya mimi na matatizo, ameoa kwa hisia zake.
Kweli.
Kwa hivyo wacha wewe kuja hapa kuja kuniona mimi nimefail. Na to make it worse, kuna wanawake ambao huingia kwenye hizo ndoa kwa kuona yule wa kwanza amefail, lakini akija mume yuongeza mke wa tatu, kwa sababu maybe yule mwanamume ameoa kwa sababu alikuwa na expectations. Kama expectations zake hazijakuwa met, anatafuta mwingine. Sasa na wewe uambiwe umefail pia. Kwa hivyo tuache kuingia kwa kuona kwamba yule mke mkubwa ana kasoro.
Yaani wazingatie wanawake ambao wana maturity, level kubwa ya maturity ya
Yes, tafuta mtu ambaye she's mature. Na pia yeye mwenyewe yajua kwamba mimi nimeolewa kwa sababu nataka stara.
mwanamke mwenye heshima atakayeunganisha hizi ndoa mbili.
Labda yes, labda mtu aliolewa. Wajua kuna watu, sisemi kwamba ati hizi ndoa ni mbaya. Kuna wanawake wameolewa wanawake wa pili, lakini wametafuta stara na wanaheshima na wanaheshimu yule mke wa kwanza, waona.
Kweli.
Lakini kuna hawa wengine hawa wamekuja kwa ajili ya competition, na wengi wao wanawake wanaolewa kwa sababu ya maslahi. Mwanamanga aolewi kwa sababu anatafuta stara.
Oh, yule mke, yule mume ni director, sio? Watoto wake wanasoma shule fulani fulani. Mimi pia nkienda maisha yangu yatakuwa na nafuu, nitavaa vizuri na mimi nitapelekwa out kama yule, na mimi nitafanya hivyo. So ako na very high expectation. Na wakati mwingine unajua kuna msemo mmoja wa Kimijikenda unasema nyumba ni marungu.
Lakini kumbe
Yani nyumba ina siri kubwa.
au nyumba nkunga makuti ya kuungaunga.
Unaona? Nyumba ina siri kubwa. Huenda ukaniona mimi na mume wangu tunaishi maisha mazuri, tunapeleka gari nzuri, tuna mali, lakini labda mimi naongeza percentage kubwa sana kwenye ile ndoa.
80%.
80%. Lakini wewe uko huko nje waona kama yule mume ndio anaifanya kila kitu. Ukifika pale ndani ya ndoa unakuja kuona kumbe huyu mume hata hana kitu. Mali yote ni ya mwanamke. Unaanza vituko, unaanza kwenda kwa waganga. Acha nikwambie Mwanamanga, hivi sasa kuna wanawake wenda mbio.
Wanaroga.
Wanaroga, wako kwa mababu, wanaroga tu kumshindania mume. Mume unaye, lakini pia unataka ile kwamba ule kwa mke mkubwa asende, unakwenda kuroga. Unaona mwanamume ameoa, lakini familia yake haijali tena yule mke mkubwa, watoto hawafundishi tena, yeye amenogeka kwa upande wa mke mdogo. Kwa hivyo tafadhali, iwapo utaingia kwenye ndoa, wapo a certain percentage, wapo na heshima zao, wanaheshimu ndoa zao, lakini a bigger percentage wanaingia pale competition. Faidi kuna harusi
Ya familia kwa mume.
ya kwa sasa wewe Mwanamanga, sijuseme ama mimi mume wangu ameoa, mimi sasa ambaye yule mke wa pili ambaye ameolewa, amerecruit watu wanarithi ugomvi, wanakuja pale, amekuja kuna harusi, anakuja na watu wake kama 10 kwa nia na minajili ya kunifanyia mimi vishindo.
Kweli.
Akija pale yule hawezekani, wewe mwenyewe huna sura, wewe mwenyewe yuwacheza, yani kiasi cha kwamba ile heshima kwa yule mke mkubwa haipo tena.
Kweli. Ipigwayo iwacheza vishindo vishindo.
Kwa mfano mimi na mume wangu tumeoana, tumekaa miaka 20, miaka 30, wakati ule tumeshirikiana. Mume wangu ameniambia, mke wangu, hebu tule sima na papa, lakini nataka kutengeneza mradi fulani. Tumefanya mradi, tumejenga nyumba, tuna mali. Wewe mke mdogo ukiolewa leo, kesho baada ya wiki wasema ile nyumba yako ya Diani itabidi uigawanye. Ile pesa za renti ile kama toa 50,000 toa 25 25. Yani wewe umekuja lakini unataka mali igawanywe katikati. Yani umekuja umeanza vurugu. Mpaka wengine wanachukua simu ya mke mkubwa wanaanza kumtumia ma message. Wewe mwenyewe mume yasema hakutaki. Wewe mwenyewe hiyo mali sijui itafanywa nini, itafanywa nini. Vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nasema yani polygamy si mbaya. Lakini hawa ambao wanaingia kwenye polygamy ndo hawafuati vile vigezo vya hii ndoa. Unapoingia kwenye ndoa, muheshimu yule mke mkubwa. Mheshimu, si vibaya yani wewe ukitaka kufanya kitu kumuuliza ushauri. Waenda yes.
Kumnyenyekea hakukugharimu chochote.
Ehe, labda huyu mwanamke ni working class. Kuanzia Monday to Friday yeye anakwenda kazini. Wewe mke mdogo, kwa sababu wewe you are a housewife, unaenda kule kwa mama vyao, unataka ujinogeshe wewe, ukamtilie mwenzio fitina mpaka yule watoto wawe sio mama vyaa mkatae kabisa. Yani unakwenda kutia fitina. Bakari akija kwangu yuasema yuasema, James akija kwangu yuafanya yuafanya. Tafadhali, mimi sisema kwamba polygamy si mbaya, lakini iwapo tutaheshimu hii polygamy kama vile wazee wetu wa zamani walivyokuwa wakiishi, watu wataishi vizuri. Unampata huyu anamuita yule mama mdogo na anampenda ajabu.
Watoto wanacheza kwa mama mdogo, kesho wako kwa mama mkubwa.
Yes.
Kukiwa na shughuli kwa kina yule mke mkubwa, mke mdogo anaalikwa kama familia. Hawaitani, wanakuwa mashosti, wanakuwa dada mdogo na dada mkubwa. Yaani familia ziko zinazoishi vizuri, ila nyingi zinaishi vibaya. So
Wajua, acha nikwambie, unaona hili swala, mimi nikasema polygamy watu wameifanya siku hizi ina yani watu wanaiogopa. Urogi, watu kurogana. Unaingia kwenye family, unasema yule sitaki apate mtoto. Ipo kisa ambacho singependa kukifafanua sana, lakini kuna mtu ameoa, yule ambaye ameolewa sasa akija anasema mimi yule sitaki apate watoto kwa sababu yule yuwapenda kwa sababu ya watoto. Huyu akishika mimba wanafanya mambo yao, huyu mwingine mimba inatoka nini, wanafuatilia. Unapata sasa wanarogana, wanatiana wazimu mpaka mwisho yule mume anaingizwa katikati, pia yeye anafanyiwa vitu. Hata kupata ile riziki ya kawaida inakuwa hakuna, kwa sababu kinachopatikana huyu akimbia kwa mganga, huyu kwa mganga, huyu akija yuwakupa uji una dawa, huyu ukifika kule ngozi ntiwa dawa.
Huyu akiambia kweli. Wakija
Wewe mwanamke unakuwa, mwanamume unakuwa confused, unakuwa sasa hata kupata kile kipato cha halali hakuna tena. Kwa hivyo Mwanamanga, mimi nasema polygamy iko zama za mababu zetu zimekuwepo, lakini kabla hujaoa wewe mwanamume jiangalie, je, mimi niko sawa? Naweza kukimu wanawake wawili bila upendeleo? Je, mimi kipato changu nilicho nacho kinaweza kukimu wake wawili? Isiwe huyu mkeo ulikuwa unamwachia 1,000. 1,000 hiyo hiyo ndio chakula, 1,000 hiyo hiyo alipe token. Ukioa sasa umwambie ile 1,000 hiyo 500 ndio jipange nayo, so wajua kuna mwenzio already ile 1,000.
kwa hiyo wabring chuki.
Yes, Already ile 1,000 ilikuwa haitoshi, wewe ndio unajiongezea mzigo.
Ni ile najikaza tu
School fee, shule zimefunguliwa. Saa hii maisha yako juu, mwanamanga.
sana.
Wataka mke wa pili, watoto shule ziko ghali siku hizi, kwa wale ambao wanapeleka watoto wao private school, kuna wale ambao wanasoma public siku hizi, kuna vitu tuko kwenye CBC, kuna mahitaji. Yale majukumu ya yule mtoto wako mmoja kumnunulia vifaa vya CBC aende shule, huwezi. Mko najitia mke wa pili. Mke wa pili naye akija, kwa sababu yataka awe kwa ile family na yeye atambulika, atataka kuzaa. Yule ana watoto watatu, ana watoto, una jumla ya watoto sita. Riziki yatoka kwa Mungu, lakini kipato chako ni kidogo, ataka wake wawili, utawaweza?
Kwa hiyo mpaka uzingatie, wewe mchepuko unayetutazama, mke mdogo unayetutazama, wa pili, wa tatu, jitahidi kujenga familia. Tunazungumzia athari kutokana na wewe mtazamaji, ili tujenge familia. Katika Kijembe kama kawaida, tunakuchana, tunakushona na muda tatu.
Bila shaka. Na kwa yule ambaye anatazama, nataka kuzungumza na wewe mtazamaji wangu, usiwe unaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kwenda kushindana. Ukiingia kwenye ndoa ya kushindana, utakuja kuachwa, yule mkubwa abaki pale pale. Tushaona vitu kama hivyo. Mume anaoa, baada ya wiki moja anaondoka kwa sababu anaona okay, mimi nilikuwa nataka peace of mind, lakini yeye ankuja ndo ankuja vuruga, sina amani. Waona?
Kwa hiyo mwanamume mwenye akili kidogo
Mwingine mwanamume mwenye akili anasema mimi wacha nioe labda kwa sababu ya hisia zangu. Yule anayekuja sasa anakuja na vurugu, vita. Kila siku vita, mbona hujanifanyia hivi? Mbona yule mwenzangu umemfanyia hivi?
tafshana.
Unapata baada ya siku mbili na kipande waachwa, warudi kule yuendelea na mkewe, kwa sababu anaona kama huyu nimekaa naye all that time peacefully, kwa nini wewe unataka kuniletea dhiki? Wewe mwanamke unanitazama, unataka kuingia kwenye ndoa ya pili, jua kwamba mimi naenda kule, kuna mwanamke wa kwanza nafaa kumheshimu. Usende na vituko, usende na kumtukana, usende na kumkejeli. Hakuna mwanamke, hivi vidole ni viko vitano lakini havifanani.
Havifanani.
Isiwe kwamba wewe Mwenyezi Mungu, maybe you are talented, you are working, yule mwenzako ni housewife ukamwona mjinga. Hii dunia inabadilika kila wakati. Huenda ukaolewa, ukifika kule ukafutwa kazi na yeye akuchekelee.
Kweli maisha hayana formula.
Usiende kule na competition just because huyu watoto wake wanasoma shule nzuri na wewe unaona mimi nikienda pale nikizaa kuna guarantee kwamba watoto wangu nao watapelekwa. Kazi usimama, my friend.
Hapo pa kuzaa tatu.
Yes.
Kuna yule ambaye ataolewa, anza mtoto wa kwanza wa kike, anza mtoto wa pili wa kike, anza mtoto wa tatu wa kike, lakini yuwazaa mpaka mpate wa kiume, kwa sababu haswa sisi Waislamu katika ugavi wa mirathi mtoto wa kiume anapata nyingi kushinda mtoto wa kike. So mwanamke anakuja na competition, yani yuwazaa kupitiliza, lengo likiwa kumtafuta mtoto wa kiume ambaye atakuwa mrithi wake.
Ama pia amekuja bahati nzuri, unajua Mungu peke yake ndo anaigawa. Pia tusije tukajitia kwenye madhambi ya kwamba mimi ndo mbora zaidi kwa sababu ninapata mtoto wa kiume. Hakuna mbora, hii riski inapeanwa na Mwenyezi Mungu. Na wakati tunapotafuta watoto, sidhani kama kuna mtu huwa ana clue ya kwamba mimi nitapata mke ama nitapata mume.
Mtoto ni mtoto.
Mtoto ni mtoto. Kwa hivyo wewe kwa mfano ni mke wa pili, umekuja pale umeolewa, Mungu akakubariki na mtoto, usije ukamwambia sasa basi mali ya huyu baba yangu kwa sababu ninazaa mtoto wa kiume. Yaani wewe umekuja unataka kuja pale kuleta dhiki.
Au wataka urithi ugawanywe kabla mzee hajakufa, wamwombea kifo.
Wamwombea kifo mpaka waanza kumwambia uko kazini umeandika nani wewe? Nani ndio next of kin? Nani ndio sijui ndo nani anataka ataangalia mali? Mwandike huyu mtoto wa kiume. Wanawake, nani alisema wanawake hawawezi kuangalia mali? Nani? Kwa hivyo mimi nasema hizi mali huwa zatafutwa. Usiwe ukienda pale unataka kwenda kumkebehi mwenzako, unataka kwenda kumtukana mwenzako, unakwenda kwenye mashindano, unajitia shirki kwa sababu ya mume. Madhali ameamua kuwaoa wawili, kaa utulie, angalia maisha yako. Bora huyu mume siku yangu amekuja hapa, si ati ankwenda kwa mwenzio. Ikifika saa 1 yuwajua yule na mkewe, mtoto ashaanza temperature, wajua huyu Halfani ameanza temperature, wajua huyu Saidi ameanza temperature, wajua huyu Amani ana homa, wajua huyu Saidi ana hivi. Ama imfika usiku ndio token zinkwisha, wapiga simu kabisa na unajua saa hizi huyu ana mkewe.
Ama wajua tokeni yangu ikifika leo huenda ikakatika, kwa sababu ufahamu wa mtu uko nao. Ziko dharura, hatukatai, lakini kuna hali ya kujiweka la tatu, ukajua mimi niweka tokeni ya 1000 ama niweka tokeni ya 500, bidhi nilai tokeni yangu ngeka 500 ya siku 5 au 6. Zimpita siku 5, mtafute mume mapema, usingoje saa 6 za usiku tokeni nkata wapiga simu za lazima za kukera.
Sasa wacha hivyo, wewe si huyu mwanamume labda ana siku mbili mbili, akiwa kwako siku mbili ile token ushaangalia zimbaki unit 5. Unajua kwa siku mimi natumia unit 1, mume wangu zimbaki 5, labda by Wednesday ile token itakuwa imeisha. Kwa hivyo kabla hujaondoka, naomba uniangalilie maslahi. Usimgoje katika wampigie saa 6 za usiku, labda mwenyewe kule ndo analiwazwa, wewe ndo waanza kupiga simu. Hiyo inaleta makoroho. Na Waswahili wana msemo wao, wanasema usilotaka kufanyiwa Usimfanyie mwenzako.
usimfanyie mwenzako.
Tukiwa na hiyo mikakati, Nafikiri hizi ndoa zitadumu, hakutakuwa na matatizo na watu wataishi na amani. Na mwanamume ambaye ana amani daima, familia yake huwa ina baraka.
Ni kweli.
Lakini mwanamume ambaye ana wasiwasi, ankwenda kazini, wafanya kazi, lakini zile pesa hanazo raha. Maanake akifika nyumbani yuangojwa na mwanamke, watu wanateta. Yani ukifika huku ana kesi ya yule kule, akifika huku ana kesi ya huku. Na kama unajua roho yako haiwezi, vumilia na yule wako mmoja. Kipato chako ni kidogo, vumilia na mmoja. Na kama itakulazimu uoe, mweleze mkeo, aidha atakubali, atakaa umemwambia, kuliko aambiwe na marafiki ama na familia ama na majirani. Kufikia hapo nafikiri Mwanamanga mie nitakuwa nimemaliza.
Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia, naomba uzingatie, hiki ndo Kijembe, sehemu ambayo tunayasema waziwazi, bila uoga, bila choyo, tunakupa yote. Tege, endelea kuta cut.
Haya, bila shaka nafikiri umeweza kusikia ndani ya Kijembe House tuna kuchana, tuna kushona, na nina imani kwa yule ambaye labda anafikiria kuingia kwenye ndoa ya mke wa pili, kuna amepata kitu, ataingia na mtazamo tofauti.
Yeah.
Kwa yule ambaye tayari yuko kwenye ndoa ya pili na kuna dhiki, basi mi nasema wakati mwingine kujifanya mjinga
Hakugharimu kitu, bora amani ipatikane.
hakukugharimu chochote. Bora amani ipatikane, bora maisha yako yaendelee. Lakini hii mwashindana haisaidii. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Asante kwa kuwa nasi.